Mabibi na mabwana, jina langu ni EES, wanamuziki waliozaliwa na kukua Namibia.
What's up? Ladies and gentlemen, hi, my name is born and raised Namibian musician, and I would like to take you to my world of NAM Flava Style.
Kwa sasa ningependa kuwatambulisha kwa mtindo wangu wa NAM Flava.
EES Zell ambaye anatambulika kama EES pia tayari ni nyota wa muziki nje ya mipaka ya nchi yake Namibia. Nyimbo zake ni mchanganyiko wa lugha za Afrikaans, Kiingereza, Kijerumani na lugha mtaani ya Namibia. Namibia ambayo ina idadi ndogo ya watu waliotawanyika mbalimbali nchini humo ilikuwa ni koloni la Ujerumani. Nchi hiyo ilitawalwa na Afrika Kusini kabla kupata uhuru mwaka wa 90. EES na mziki wake unasimamia amani na unaoleta Wanamibia wote pamoja. Ikiwa ni mchanganyiko wa kwaito, afropop, reggae na hip hop, EES amebuni mtindo maalum wa muziki ambao unaitwa NAM Flava.
Oh, NAM Flava means everything that happens in Namibia.
Oh, NAM Flava inamaanisha kila kitu kinachotokea Namibia, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba kwaito inaweza kufanywa tu na Waafrika weusi, na ikafikia wakati nikasema kwa wale wanaoichukia, sawa sawa, mimi nafanya NAM Flava kwa sababu muziki wangu wote, mitindo yangu yote, mtindo wangu wa maisha ya lugha yangu, vyote chimbuko lake ni Namibia.
People used to say, as a white African, you are not doing 100% Kwaito, because Kwaito can only be done by African. And then to some point I just said, okay, those few haters, then it's fine, I do NAM Flava, because all my music, all my fashion, all my lifestyle, all my language, everything I talk is inspired by Namibia.
Na Namibia ina mitindo mingi sana, kwa hiyo inahitaji jina la kivyake.
And Namibia has a lot of flavor. So it needs its own word, NAM Flava.
Lakini EES amekuwa katika mziki wa kusini mwa Afrika kwa muda mrefu. Ushirikiano wake kimziki na wanamziki wengine wa mtindo wa kwaito umempelekea kushinda tuzo na kuheshimiwa. Ila hiyo haitoshi kwake, kwani anataka kupeleka mziki wa kwaito katika ngazi ya juu zaidi.
I would love to see Kwaito music and the whole Afrobeat get more global reach, because I feel that the energy and the positivity behind Kwaito music is something we need to share with the rest of the world.
Ningependa kuona mziki wa kwaito na mtindo mzima wa Afrobeat ukifikia dunia nzima, kwa sababu nahisi mambo mazuri yaliyo katika mziki wa kwaito ni jambo tunalostahili kulisambaza katika sehemu zote duniani.